Tungaliko bado katika mlango wa babu tayammum, na tuliiwacha sehemu ya 8 ma yubahu bihi tayammum, lakini kabla ya kuendelea na sehemu ya 9 kidogo katika sehemu ya 7 iko tanbihi katika baadhi ya nuskha za vitabu za fiqh sunna. Katika baadhi ya vitabu kutokana na hadithi ya Bwana Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu pale aliposema kumwambia Mtume, ajinabtu falam asbil ma. Sehemu hiyo ilikuwa 7 katika kaifia ya tayammum, iko hadithi ya Ammar ibn Yasir tulioizungumza katika darasa iliyopita. Alipomwambia Bwana Mtume ajinabtu falam asbil maa, mimi nimepatwa na janaba na sikupata maji. Katika baadhi ya vitabu kuna maneno na katika baadhi ya vitabu hayamo. Kitabu nilichokitumia juzi siku ile ilikuwa maneno hayo hayamo, lakini hichi ambacho nacho sasa hivi yamo maneno hayo. Anasema Ammar bin Yasir, fatamaaktu fi sa'id wa sallaitu. Fatamaaktu, chini naifasiri tamaaktu ay tamarraktu waznan wa ma'na. Tamaaktu tamarraghtu, na katika Bulughul Marami katumia tamko fatamarraghtu kama tatamarraghu dabba, maana yake ni ile ile tamaaktu tamarraghtu waznan wa ma'nan. Kwenye kipimo cha maneno tashdidi katikati tamaaktu, vile vile tamarraghtu waznan wa ma'na, maana ndio hiyo hiyo, yani nikagaragara. Nasema Ammar bin Yasir, nikagaragara kama vile anavyogaragara mnyama wakati anapokoga punda vile. Hayo ni maneno tu, katika baadhi ya nuskha za fiqh sunna hazimo. Kwa hivyo ni vyema kuliweka tamko hilo aliposema pale ajnabtu falam asbil maa, waliokuwa hawana tamko la fatamaaktu waliweke pale japo kwa kalamu, kwa vitabu vingine hamna, wengine wanavyo. Na sasa tunaendelea na sehemu ya 9 katika mlango wa kutayammum. Sehemu ya 9 hii nawaqiduhu, tunaingia katika yale ambayo yanatengua tayammum. Kila ibada, kila jambo la sheria kuna mambo yake yanafanya kusihi kwa jambo lile, na kuna mambo ambayo hutengua jambo lile. Ibada ya sala lina vitenguaji vyake, ibada ya saum lina vitenguaji vyake, ibada ya hija lina vitenguaji vyake, udhu una vitenguaji vyake. Na sasa tunaingia katika vitenguaji vya kutayammum. Nawaqidu, yatenguayo tayammum. Yanqudhu tayammuma, yanatengua tayammum. Kullu ma yanqudhu alwudu, kila lenye kutengua udhu ndilo hilo hilo latengua tayammum. Li'annahu, kwani hiyo tayammum badalun minhu, ni badili ya huo udhu. Kwa hivyo yale yale yatenguayo udhu ndiyo yale yale yatengua tayammum, kwani tayammum ni ruhusa aliyopewa mtu aitumie wakati wa dharura, ama ameyakosa maji, ama anaumwa akiyatumia maji tadhurika, au kama tulivyoyazungumza ukosaji wa maji uko namna nyingi. Tukatoa mifano katika kitabu hiki cha Fiqh Sunna, hata mtu kufika kisimani asiwe na zana za kuyapatia maji inakuwa ni sawa sawa na kuyakosa maji. Kwa hivyo ruksa iliyopatikana pale ni kutayamam kwa mchanga, kukusudia mchanga. Kwa hivyo akishatayamam mtu ina maana kwamba sasa kishakuwa tahir, ingawa ametumia tohara hukmia, hakutumia hakikia, lakini kidini anaweza kulikabili tendo la ibada yoyote, ikiwa ni kutufu al-Kaaba, kusali, kusoma Qur'ani, chochote kile. Kwa hivyo yatakayotengua tayammum ni yale yale mambo ambayo yanatengua udhu, kwa sababu tayammum ni badili ya udhu. Kama yanqudhuhu wujudu alma'i, Kama vile vile ambavyo hutengua hiyo tayammum kupatikana kwa maji. Tayammum itakuwa basi pale pale yatenguka. Ikiwa mtu ametumia tohara ya hukumia kwa ajili ya kuyakosa maji, akiyapata maji tu, basi pale pale tohara yake ya tayammum yatenguka. Liman faqadahu, kwa yule ambaye ameyakosa hayo maji. Kama yanquduhu wujudu lmai, kama inavyotengua huko kutayammum kupatikana kwa maji. Liman faqadahu, kwa yule ambaye aliyakosa hayo maji mwanzo. Au alqudrati ala istimalihi, au amepata uwezo sasa wa kuyatumia maji na alikuwa hawezi kuyatumia kwa ugonjwa alionao. Wakati ule ilikuwa yeye anaruhusiwa kutayammum, lakini sasa ule udhuru umeondoka, ameshapona ugonjwa uliomfanya asitumie maji, basi kule kupona kwake maradhi yale kunatengua hukumu ya kutayammum. Au alqudra, au kuwa na uwezo ala istimalihi, juu ya kuyatumia hayo maji. Liman ajaza anhu, kwa yule ambaye alishindwa kuyatumia maji hapo mwanzo kwa dharura mojawapo miongoni mwa dharura zilizomfanya yeye asitumie maji. Lakin idha salla, lakini pindipo mtu amesha swali bitayammumi, kwa kutumia tohara ya hukmu, yani ameswali kwa kutayammum. Thumma wajada almaa, kisha akayakuta maji, au qadara, au akaweza ala istimalihi, juu ya kuyatumia hayo maji, baada alfiragh min as-salati, na ameyakuta hayo maji au amepata uwezo wa kuyatumia maji baada ya kumaliza kuswali, na swala yake ameiswali kwa kutayammum, maji kayagundua kisha swali, au amekuwa na uwezo sasa wa kutumia maji wakati kesha swali, ile dharura ya ugonjwa haipo tena. Hapo la tajibu alaihi al-i'ada, haitawajibika juu yake kuirejesha swala ile upya. Atakuwa wajibu kishaondosha kisha swali, kwa sababu aliposwali alikuwa juu ya sheria inayomruhusu kuswali vile, na maji kaja kayaona kisha swali. Wa in kana alwaqtu baqiyan, hata kama wakati wenyewe kipindi umebaki, haujaondoka bado, aliyakosa maji kabisa, tamaa hakuna, kahangaika kuyafanyia juhudi kama tulivyosema katika darasa zilizopita, afanye juhudi ya kutafuta tafuta kidogo katika maeneo yake, lakini mpaka anaswali maji hakuna, ameshamaliza kuswali ndio anapata maji. Si wajibu kurejesha swala yake. Akirejesha si vibaya. Ikitamkwa si wajibu kurejesha, shekhi ifahamike, asijakafahamu mtu si ruhusa kurejesha. Si wajibu kurejesha, si lazim. Lakini kama ataamua kwamba sasa maji yapo, ni bora mimi nijitoharishe kwa tohara ya hakika, na ili nisizikose thawabu zaidi, nitaswali japokuwa nitapata thawabu za nawafil. Kwa nia hiyo jaiz, bali yeye atapata thawabu mara mbili zaidi kuliko kutekeleza ule wajibu peke yake. Akifanya hivyo atapata mara mbili, asijakaitakidi tu kwamba madhal kayapata maji japokuwa ameswali swala ile sahihi, la swala sahihi kwa dalili zilivyokuja. Wa in kana alwaqtu baqiyan, hata kama wakati ulishabaki, si lazima kurejesha swala ile mara ya pili. Dalili iliyoko ni hii: Fa'an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutokana na Abi Sa'id al-Khudri Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, kharaja rajulani fi safarin, walitoka watu wawili katika safari. Fahadarati salatu wa laysa ma'ahuma ma'un, basi ikahudhuria wakati wa swala na hapakuwa pamoja na watu wawili hao maji. Fiqhi wanaijua. Fatayammama sa'idan tayyiba, basi wakakusudia udongo ulio safi. Fasallaya, Wakaswali wawili hao. Thumma wajada almaa, kisha wawili hao wakayakuta maji wakati wa swali, lakini wameyakuta maji fil wakti, katika wakati ambapo kipindi bado hakijamalizika, ingalipo. Faaada ahaduhuma salata, basi akarejesha mmoja wawili wale swala mara ya pili. Faaada ahaduhuma alwudua, akarejesha mmoja wao wudhu, wassalata, na swala. Katika riwaya nyingine ilikuja moja kwa moja faaada ahaduhuma salata, lakini hapa kwenye fiqh sunna ametaja akarejesha vyote viwili, akatawadha upya na akasali tena. Lakini walam yu'id al-akhari, hakurejesha yule mwingine. Thumma ataya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwendea bwana mtume. Fadhakara lahu dhalika, na wakamtajia yale, ili nani kasubu katika sisi. Mwenzangu amesema kwamba yeye kisha sali wajibu hana tena, mimi nikaona kwamba nisali tena. Faqala, mtume akaamua kesi hii kwa kumwambia lilladhi lam yu'id, yule ambaye hakurejesha swala yake mara ya pili, alimwambia asabta sunnata, wewe umeipata sunna, wa ajzaatka salatuka, na imekwisha kukulipa swala yako, swala yako sahihi, hapakuwa na lazima ya iada kwa wewe uliokuwa kurejesha swala yako, basi umesibu kwenye sunna sawa sawa kabisa ulifanya hivyo. Ndivyo sunna ilivyokuja. Tayammum ile ni ruksa, na pale uliposwali ilikuwa uko juu ya sheria inayokuruhusu kuswali. Kwa hivyo sunna umeipata na swala yako kabisa kabisa imefika, imekulipa. Waqala lilladhi tawaddaa wa aada, na kisha mtume akamwambia yule ambaye alitawadha tena na kurejesha sala mara ya pili, alimwambia huna lawama, lakal ajru marrataini, wewe umepata malipo mara mbili. Ile sala yako ya mwanzo ilikuwa ndiyo fardhi, ile wajibu umeondoka. Hii ya pili unalipwa sunna, inakuwa kama umefanya nawafil, sio kama ile mara ya kwanza swala yako batil. La, si batil. Lakal ajru marratayn, wewe unao ujira mara mbili. Hadithi hii ya Abi Sa'id al-Khudri rawahu Abu Daud wa Nasa'i, wameisimulia Imam Abu Daud na Nasa'i. Maneno hayo kwanza yamekwisha. Amma idha wajada almaa, ama pindi yeye ameyapata maji, wa qadara ala istimalihi, na akawa na uwezo juu ya kuyatumia hayo maji, baada dukhuli fi salati, baada ya kuingia ndani ya swala, wa qabla alfiragh minha, na kabla ya kumaliza hiyo swala. Sasa hukumu nyingine hiyo, ile ya mwanzo wamekwisha maliza kuswali ndipo walipoyakuta maji, au ndipo walipokuwa na uwezo mtu wa kutumia maji wakati kisha swali. Lakini sasa ameshaingia ndani ya swala, swala imeshaanza kutekelezwa, takbira ya kuhirimia tayari, Allahu akbar, kishaingia mtu kwenye swala hapo, ama anasoma alhamdu au anaendelea kurukuu na kusujudu. Mara kwa ghafla ikapatikana habari kwamba maji tayari ishagunduliwa. Nini hukumu yake sasa? Kabla alfiraq minha, kabla ya kumaliza hiyo swala, anasema Said Sabiq, fa inna wudhu'ahu yantakidu, pale pale udhu wake unatenguka, madhali swala haijamalizika bado. Wayajibu alaihi tatahuru bilmai, na hapa inalazimika wajib, manake imemlazimu kujitahirisha kwa maji. Sasa aipate tohara ya hakika, aondokane na tohara ya hukumu. Na maneno hayo ameyasema Said Sabiq kwa dalili ifuatayo: lihadithi Abi Dharr almutaqaddim, anasema ninajibia hii kwa Kwa hadithi ile ile ya Abi Dharr iliyokwisha kutangulia nyuma, hadithi iliyosema kama mnaikumbuka, Abi Dharr kapokea kauli ya Mtume isemayo inna as-sa'ida tahurul muslim, hakika ya udongo ni tohara ya Muislamu, wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina, hata kama hakuyapata maji kwa muda wa miaka 10. Katika darasa iliyopita tulikuwa nayo hadithi hiyo, lakini fa idha wajada almaa, hadithi iliendelea, atakapoyakuta maji falyattaqillaha, amche Mwenyezi Mungu asiendelee tena na tohara ya hukumu. Waliyumisahu basharatahu, ayagusishe hayo maji ngozi yake ya mwili. Kutokana na hadithi hiyo ndiyo Said Sabiq anasema hata kama kishaingia ndani ya swala, ikipatikana habari ya maji tayari, basi pale pale udhu wake unatenguka na swala inakuwa batil pale pale, inavunjwa. Wanaondoka watu, wanakwenda kutia udhu, wanaswali upya sasa, ikiwa swala haijamalizika. Ama swala ikishamalizika, wamekwisha kuswali, wamekuta maji baada ya kuswali, hapo hukumu nyingine. Amejibia kwa dalili hiyo. Wa idha tayammama aljunub, maneno mengine sasa sasa, na pindi ametayammam mwenye janaba au alhaidhu au mwenye hedhi, na wengine wote wanaingia hapo, nifasi tena hapo inaingia vile vile. Hizo ni katika hadath kubwa, manake zote zinakaa pamoja hizo, janaba, hedhi, nifasi. Maana hawezi mtu kufanya ibada kwa wote hao mpaka akoge josho maalum. Pindi ametayammam mwenye janaba au mwenye hedhi, lisababin min alasbabi almubihati litayammumi, kutokana na sababu yoyote mojawapo miongoni mwa sababu zinazojuzisha mtu kutayammam, ikiwa ni maradhi au kukosa maji na kadhalika kadhalika. Basi wasalla, na akaswali mtu huyo mwenye janaba mwenye hedhi kwa kutayammam, la tajibu alaihi i'adatu salati, hapawajibiki kwake yeye kuirejesha sala yake. Wa yajibu alaihi alghuslu, na itawajibika juu yake kukoga. Mata qadara ala istimali almai, wakati wowote atapokuwa na uwezo juu ya kutumia maji. Wa idha tayammama aljunubu au alhaidhu lisababin min alasbab almubihati litayammumi wa salla, pindi ametayammam mwenye janaba au mwenye hedhi kwa sababu mojawapo miongoni mwa sababu zinazojuzisha kutayammam na akaswali, la tajibu alaihi i'adatu as-salat, si wajibu juu yake kuirejesha swala. Wa yajibu alaihi alghaslu, na inawajibika juu yake kukoga. Mata qadara, wakati wowote atapokuwa na uwezo, ala istimali almai, juu ya kutumia maji. Hayo ameyasema lihadithi Imran radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi ya bwana Imrana, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam binnasi, alisali mjumbe wa Mwenyezi Mungu na watu, aliwasalisha watu. Falamma nfatala min salatihi, alipokwisha kukengeuka katika sala yake, yani alipotoa salamu, idha huwa birajulin mu'tazilun, tahamaki anamuona mtu mmoja amejitenga, hayumo katika swafu, yuko peke yake mbali. Lam yusalli, hakusali mtu huyu, maa alqaumi, na watu pamoja, amejitenga peke yake kakae. Mtume baada ya kutoa salamu na kugeukia watu, na hiyo ndio ilikuwa kawaida yake Mtume, akishatoa salamu basi ukakitaka akaelekea wale maamuma, na pale mbele ukaa kwa muda mdogo tu kiasi cha kuondoka wanawake nyuma. Anaondoka pale Mtume, dhikiri zake ama atafanyia kwake au mle mle msikitini, ana pahala pake pengine maalum kukaa kitako akafanya dhikiri zake. Haukuwa mwendo wa Mtume kukaa pale pale aliposalisha kwa muda mrefu au kungojewa tena azifanye dua kwa pamoja na kucheza maji ya mdimu labda saga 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 saga, Allahumma salli ala. Hakuwa nayo mambo yale Mtume.
Pale kila mmoja alikuwa na dhikri zake mwenyewe peke yake, kama tutavyokuja kuingia katika maudhui hayo huko mbele katika milango ya swala huko. Lakini bwana Mtume alipoageukia nyuma maamuma, akamuona mtu mmoja yuko nje ya safu hakusali. Hakumwacha Mtume, jambo baya sana hilo. Kwa nini hakumwacha Mtume? Kwa sababu ni makosa mtu kwenda pahala watu wanaswali akabaki aidha amewatizama au yeye akajitenga, hata kama kishaswali anapotoka. Ni makosa kukuta watu wanaswali mtu aswali, aingie tu. Ndio maana Mtume hakumwacha. Basi qala, Mtume akamwambia, akamuuliza yule bwana, ma mana'aka ya fulanu an tusallia ma'a alqaumi, nini kimekuzuilia ewe fulani kwamba usiswali pamoja na watu? Qala, yule bwana akajibu, nitasalije? Asabatni janabatun, mimi ya Rasulullah limenifika janaba, walam ajidi ma'an, na wala sikupata maji, ndiyo maana sikuswali. Ina maana huyu bwana alikuwa hajaipata hukumu ya kutayammam bado. Qala, Mtume akamwambia, alaika bisaidi, ni juu yako wewe kukusudia udongo, fa innahu yakfika, kwani hakika huo udongo unakutosha kukupa tohara na kufanya ibada. Yule bwana pale pale akapelekwa kuna kwa udongo akatayamam, akaswali. Thumma dhakara Imran, kisha akataja bwana Imran, annahum ba'da an wajadu al-ma'a, kwamba wao masahaba baada ya kuyagundua maji, a'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alimpa mjumbe wa Mwenyezi Mungu alladhi asabathu aljanabatu, yule ambaye alifikwa na janaba, alimpa inaan, chombo, min ma'in, cha maji, waqala, na akamwambia, idhhab, nenda pahala faragha, usionekane uchi wako na watu, faafrighuhu alaika, ukajimiminie maji haya juu ya mwili wako, kwani sasa huwezi tena kuendelea tayammumu yako hiyo. Tayammumu yako inavunjika sasa madhali maji yamepatikana. Kutokana na dalili hizi, ina maana ya kwamba alichokisali yule bwana Mtume akumwambia rejesha upya alichosali. Wakati ule ilikuwa yeye ameitumia tohara ya hukumu, Mtume kamuonyesha tohara inakutosha ufanye hivi, akafanya yule bwana akaswali. Lakini baada ya kuundulikana maji, Mtume akamwambia kwamba maji haya itabidi ukakoge sasa. Ina maana huwezi tena kuendelea tohara ulionayo, tohara yako sasa hivi batil, huwezi kuswali kipindi kingine sasa hivi wewe, maji yatapatikana ukoge sasa hivi. Usije ukasema kwamba mimi niko tohara, tohara hilo nayo nitaswali mimi niko tohara hii nimetayammam. Yakigundulika na maji basi tayammam yatenguka pale pale. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari. Almashu ala aljabirati wa nahwiha. Tunaingia katika sehemu ya kupaka juu ya kitata na mfano wa kitata. Kitata yani kitu cha kuungia kiungo kilichovunjika. Kapata ajali mtu, katenguka, amevunjika kiungo, anatiwa kitata, vijiti vinawekwa sawa sawa ili kumzuia. Hapa tena kinaingia na mfano wake, bendeji, nini nini, pamefungwa pala pana jeraha. Kuna hukumu ya kupaka maji juu yake tu basi, na mtu akajuzikiwa na kufanya ibada. Almasu ala aljabirati, hukumu ya kupaka juu ya kitata, wa nahwiha, na mfano wa kitu kama hicho. Mashru'iyatul mashu, sheria ya kupaka ala aljabirati wal isaba, juu ya kitata na kitu kilichofungwa tabara lolote lile. Yushra'u almashu, inawekewa sheria jambo la kupaka ala aljabirati, juu ya hicho kitata, wa nahwiha, na mfano wa kitata, mimma yurbatu, katika vitu ambavyo hufungwa bihi, kwa vitu hivyo, al-adhu wal-marid, viungo au kiungo ambacho kinaumwa, chochote kile ambacho hutumika kufungiwa kiungo kinachoumwa, basi kinafaa kutiwa katika hukumu hii. Hukumu ya kupaka juu ya vitu hivi li ahadithin, Ni kutokana na hadithi nyingi waradat fi dhalika, zilizokuja katika kueleza habari hiyo. Wa hiya in kanat dhaifa, na hadithi hizo ingawa ni nyonge katika masnadi yake, ila isipokuwa zitakamatwa ziwe kuwa ni dalili vile vile. Anna laha turuqan, hadithi hizo na udhaifu wake ni nyingi, zina njia za mapokezi, huyu kapokea, yule kapokea, mwingine kapokea, zina njia nyingi. Yashuddu ba'daha ba'dan, njia hizi za mapokezi zinakazanishana baadhi yake kumkazanisha mwingine. Kama ingelikuwa ni moja peke yake tu nyonge, basi kwa haina mwenzake, lakini njia za kimapokezi ni dhaifu, lakini ni nyingi. Na hadithi kama imekuja kwa njia nyingi kama hizo, huwa inakaribia hata kuwa mutawatir, lakini inaweza ikachukuliwa kuwa dalili vile vile kwa kuwa njia zake ni nyingi. Watajaluha saliha, na njia hizo zinaweza kuifanya hadithi hiyo au hadithi hizo kuwa ni njema. Salihan lilistidlali, zinafaa kabisa kutolea dalili biha hadithi hizo, ala almashru'iyya, juu ya jambo lililowekewa sheria la kupaka juu ya pahala palipofungwa kwenye kiungo ambacho kinaumwa. Min hadhihi alahadith, miongoni mwa hadithi hizi hadithu Jabir, ni hadithi ya bwana Jabir ambaye anasema anna rajulan asabahu hajarun, mtu mmoja lilimpiga jiwe, fashajjahu, likampasua, fi ra'sihi, kichwani kwake, thumma ihtalama, kisha huyu bwana akaota usingizini na akapatwa na janaba. Fasala ashabahu, huyu bwana akawauliza wenzake kwa kuwauliza hivi, jamani, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, mwaweza kuipata ruksa kwa mtu kama mimi, mthamini hali yangu nilionayo kichwani kwangu, nitayammam mimi niache bali kuitia maji kuoga? Faqalu, wale waliowauliza maskini walikuwa si watu ambao mafukaha, hawatambui kitu, hawana ilmu ya kutosha. Wakamwambia, la najidu laka rukhsatan, sisi hatuipati kwako ruksa yoyote ya kutayamam. Wa anta taqdiru ala almai, wewe mtu mzima unaweza kabisa kutumia maji mwili mzima mzima kichwani tu, wewe ukoge bwana. Faghtasala, yule bwana akakoga, famata, akafa. Nadhani habari yake hii tulizungumza katika darasa lililopita punde siku kidogo tu nyuma. Akafa yule bwana. Falamma qadimna ala rasulillahi, anasema Jabir, tulipofika kwa mtume sasa sallallahu alayhi wasallam, wa ukhbira bidhalik, na akapewa habari hiyo bwana mtume kwamba kuna mwenzetu ilikuwa jinsi kadha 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 kadha, alipouliza akajibiwa na kadha kadha. Faqala, bwana mtume akatamka maneno ambayo alionyesha kwamba amekuwa katika hali ya ghadban, amekasirika. Akasema kataluhu, wamemuua bwana. Qatalahumullahu, Mwenyezi Mungu nao pia atawalipa. Allah saalu, kwa nini wasiulize hawa watu? Idh lam ya'lamu, pale ambapo hawakuwa wakijua kitu. Fa innama shifa'ul ayyi, hakika dawa ya mjinga au dawa ya ujinga as-sual, ni kuuliza. Akishakuwa mtu anahisi jambo kidogo limemkanganya, basi asisukume tu wala asijibu tu fatwa ya kidini mpaka awe na hakika. Undur ala man tafti, unapojibu swala angalia unajibu kwa niaba ya nani? Unajibu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, unamjibia yeye. Kwa hivyo unapojibu uwe na hoja kamili ya kujibia. Hakuna hoja basi wacha kwanza, sema kwamba hili nitajibu baadaye au hili siwezi kulijibu, naliwacha kama lilivyo, kwa sababu shifaul ai, dawa ya ujinga, au shifaul ayyi, dawa ya ujinga, as-sual, ni kuuliza. Inama kana yakfihi, basi huyu mtu bure nyewe mmemwambia jitie maji kichwani huyo na donda kama hilo, hakika ilikuwa inamtosha yeye an yatayammama, kutayammam, wa ya'sira au ya'siba. Tamko lilokuja katika hadithi shakka rawi, ya'sira au ya'siba, na afunge, kwa maana hiyo itakuwa ala jurhihi, juu ya jeraha lake, afunge kitu, Akishafunga kitu, thumma yamsaha alayhi, kisha apanguse tu juu yake yale maji, wayaghsila saira jasadihi, na akoge tena mwili mzima uliobaki, lakini pale kwenye jeraha patapitishwa kitu mkono tu, basi anapangusa juu ya bende, juu ya kitata, juu ya tambara. Na huko kutayamam ni katika mambo ya istihbab. Kama itakuwa hakuna wasaa kama huo au mchanga haupo kabisa kabisa, basi atafunga tu hilo bandage, atakoga mwili mzima na pale penye jeraha atapaka tu juu yake. Rawahu Abu Daud. Hadithi hiyo amesimulia Abu Daudi wa Ibn Majah wa Daraqutni wa sahahu Ibn Sakan wa sahha, na imesihi an Ibn Umar annahu masaha ala al-isaba, kwamba Ibn Umar vile vile aliwahi kupaka juu ya kitu kilichofungwa kwenye jeraha. Hukmu al-mashi, hukumu ya kupaka sasa. Hukmu al-mashi ala al-jabirati, hukumu ya kupaka juu ya kitata, alwujub, hukumu yake ni lazima. Sheti papite kitu kupaka juu ya kile kitata au bendeji, mwili mzima na ukogwe, jeraha na lifungwe, lakini sheti paashiriwe kwamba panapakwa pale, kama mtu anapopaka maji kwenye kitu chake hapo anapotawadha udhu. Hukumu ya kupaka sio kama kitu cha mchezo. Alwujub ni wajibu fil wudhu'i, tena ikiwa kidonda chenyewe kiko katika maeneo ya kutiwa udhu, wal ghusli, na hata kwenye kuoga vile vile kupakwa ni lazima. Badalan min ghusli al-adwi, badili ya kukikosha hicho kiungo almarid ambacho kinaugua, au mashihi. Badalan min ghusli al-adwi almarid au mashihi, badili ya kukikosha hicho kiungo ambacho kinauma. Basi kwa hivyo hukumu ya kupaka itakuwa ni wajib. Hukmu almashi ala aljabirati alwujub fi alwudhu'i walghusl badalan min ghusl, badili ya kukosha unakipaka juu yake ibada tena chafungwa. Badalan min ghusl al-adwi almarid au mashihi, badili ya kukosha hicho kiungo kinachoumwa au kukipaka maji tu basi juu yake, au badili ya kupaka vile vile. Wakati mwingine kupaka inakuwa tena hakina haja ya kupakwa. Hapa amekusudia kukipaka maji wakati hakijafungwa, badili ya kukikosha au kukipaka wenyewe, basi unaweza kupaka juu ya tambara, ndio maana yake. Mata yajibu almasah, na wakati gani inawajibika kwa kupaka? Man bihi jarahatun, kwa yule ambaye yeye ameshakuwa na jeraha, au kasrun, au mvunjiko, wa arada alwudhu'a au alghusl, na akataka kutawadha au kukoga, wajaba alaihi ghaslu a'dha'ihi, ni wajibu juu yake kukosha viungo vyake vyote. Walau iktadha dhalika taskhini alma, hata kama itahukumu jambo la kukoga hilo kuyapasha moto maji. Man bihi jarahatun, yule ambaye ana jeraha au kasrun au mvunjiko, wa arada alwudhu'a au alghusl, na akataka kutia udhu au kukoga, kwanza kabisa wajaba alaihi ghasl a'dha'ihi, itawajibika juu yake kukosha viungo vyake ambavyo ni vizima. Walau iktadha dhalika, hata kama itachukua kukoga huko taskhini alma'i, kuyapasha moto maji. Fa in khafa ad-darar, iwapo ataogopea madhara, min ghasli al-adwi al-marid, kutokana na kukikosha kiungo kigonjwa. Sasa anaogopa kwamba hichi kikikosha tadhurika. Bi an tarattaba ala ghaslihi huduthu marad, ya kwamba itasababisha juu ya kukosha kule kuzuka kwa maradhi, au ziyadata alamin, au kuzidi kwa maumivu, au taakhuru shifa, au kuchelewa kupona pindi maji yakiingia. Anayogopea yote hayo, dharra mojawapo miongoni mwa hizo. Intaqala farduhu, sasa itaondoka lazima yake, ila mashi al-adwi al-maridhi, hukumu itakayokuwa kwa sasa hivi itakwenda kwenye kupaka kiungo kigonjwa, kukoshwa basi. Ama ikiwa jeraha lenyewe kajichinja na kijembe kidogo tu, Hakuna madhara yoyote kama atakoga pataingia maji pale, ni lazima paingie maji pale. Iliyopo kwanza hukumu ni kukoga, hata kama itamchukua kuyapasha moto maji, anaogopea maji ya baridi itamdhuru pale, apashe moto maji, kile kidonda kikoshwe kwa maji ya moto. Lakini kwanza ni wajibu kukoshwa, labda jeraha yenyewe dogo dogo na halipo katika eneo baya kama kichwani vile au nini. Lakini kama atachelea, fa in khafa darar, kama atachelea madhara min ghasli al-adwi al-marid, kutokana na kukikosha kiungo kigonjwa, dhara yenyewe ni kama nini? Bi an tarattaba ala ghaslihi, kwamba itasababisha juu ya kule kukikosha kiungo hicho huduthi maradhin, kuzuka kwa ugonjwa, la kwanza hilo, au ziyadati alami, au kuzidi kwa maumivu, ataumwa zaidi, au taakhuru shifa, au kuchelewa kupona. Kama kitaingia maji, na maana kitakuwa na umaji umaji, kitakuwa kinafanya kwenye kenya kenya, kitachelewa kupona. Sasa intakala farduhu, itaondoka ile fardhi ya kukosha jeraha hilo, ila mashi al-adwi al-marid, itakwenda hukumu yake kwenye kupakwa sasa hicho kigonjwa au kiungo chenye kuumwa. Unapaka hivi hivi bila ya kufunga kwanza, kama itakuwa ya maji hayana dhara. Iko kukosha na kupaka tofauti kubwa sana, maana kukosha unasugua maji yanaingia barabara, lakini kupaka unaashiria mkono kupita juu yake tu basi, ukikoshi kwanza iko hivyo bilmai, kwa maji. Fa in khafa dharara, hukumu ya pili sasa kwenda hivyo, iwapo ataogopa kutakuja madhara min almashi, kutokana na huo mpako wenyewe. Sasa hata kama atapaka atadhurika. Sasa wajaba alaihi an yarbuta ala jarhihi isaba, sasa itawajibika juu yake huyo mtu afunge juu ya jeraha lake kitambaa au chochote cha kufunga pale. Sasa itabidi kidonda kisiguse tena maji. Au yashuddu ala kasrihi jabira, au akaze juu ya ule mvutiko wake kitata, bihaithu la tatajawazu al-adwi al-marid, lakini kufunga kwenyewe iwe kwa sharti hali ambayo ule mfungo ule, lile bendeji lenyewe, kile kitata chenyewe kisivuke mpaka wa lile eneo linaloumwa, asifunge dubasha likawa kubwa limechukua mguu mzima, labda iwe ni pale pale panapoumwa, sehemu iliyobakia maji yaingie. Ila inakuja istithna hapo, inavushwa, isipokuwa katika huo mfungo utachukua mkono mzima, mguu mzima, anatiwa POP, itabidi chukue mguu mzima lile, japokuwa amevunjika kwenye ankle chini au kavunjika kwenye kisugudi cha mkono, itabidi pale ipatikane kisugudi na pengine mpaka dhiraa yote nzima ya mkono. Illa lidharuratin, isipokuwa ule mfungo kama utachukua eneo jingine kwa ajili ya dharura, rabtiha, ya kule kufunga mkono wenyewe. Illa lidharurati rabtiha, isipokuwa kwa dharura ya kufungwa mkono ule, hapo sasa kasamehewa. Lakini kama hapana dharura, ameumia kwenye kidole tu, afunge kile kile kidole, sehemu iliyobakia maji yapite. Lakini kama iko dharura, haitawezekana kufungwa hapo hapo tu, itabidi mkono mzima uzongoleshe tabara au tundike kwenye shingo, asining'inize. Sasa dharura hiyo kidini itampa sheria kwamba basi sehemu yote hiyo itakayofungwa itapakwa tu, maana kitia maji taharibu. Thumma yamsahu alaiha, kisha atapangusa juu yake hicho kitata, maratan, mara moja tu, taummuha, atakieneza chote kitata kile, si kama atapaka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tote korowana, alafu kikirowana maji yatakuwa mpaka ndani vile, au kitata kile kikirowana kwa maji kitakuja kuleta kuoza upesi upesi, kilete matatizo. Atapangusa mara moja, taummuha, atakieneza chote kile. Waljabiratu au alasaba, na hicho kitata au tambara bendeji, la yushtaratu taqaddumu at-taharati ala shaddiha, haishurutishi kwa lazima utangulizwe udhu ndo zifungwe jambo lile, si lazima hilo. Ikiwa nafasi ipo basi istihbabu, si lazima. Anaweza mtu akafunga bendeji lake na baadaye akafanya hukumu hiyo ya kupaka na ikajuzu kuswali na kufanya chochote kile.
Si lazim kwamba wewe bwana itabidi utawadha kabisa. Hata tawadhaje mtu na kaumia sana, na pengine ile time ya kutafuta hayo maji mpaka katawadha hairuhusu. Yuko mtu katika hali mbaya, critical condition, iliyobaki sasa hivi hapa ni kupatiwa matibabu ya haraka haraka. Si sharti katika dini kwamba lazima atawadhe kwanza halafu ndo afunge, kwa sababu wewe hapatoingia maji tena, kwa hivyo utawadha kabisa, si sharti. Waljabiratu au alasaba, na hicho kitata au bendeji, la yushtaratu, hapashurutishwi taqaddumi taharati, kutanguliza udhu au tahara, ala shaddiha, juu ya kule kufungwa kwake, wala tawqiti fiha bizamani, wala hapana sharti ya kuwekewa mwisho wake wakati fulani. Bendeji hilo ikimalizika miaka mitatu, ikimalizika miezi miwili, ikimalizika siku 40, basi la, hamna sharti hiyo. Bal yamsahu alaiha, bali mgonjwa ataendelea kupaka juu yake tambara hilo au kitata hicho daiman, siku zote atapaka, fil wudui wal ghusli, akiwa atawadha na kukoga, maadama aludhru qaiman, madhali ule udhuru umesimama bado ungalipo, hakuna mpaka uliowekwa. Madhali udhuru wa kuumwa bado ungalipo, ataendelea kupaka bado, lakini akipona tu pale pale hukumu ya kupaka imekatika na itaingia hukumu nyingine ya kukoshwa kiungo hiki. Wallahu a'lam.